Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuweka mazingira bora na salama kwa wafanya biashara na wajasiriamali kufanya shughuli zao za kiuchumi. Ameyasema hayo wakati wa ziara yake ya masoko la Chuini, Jumbi, Mwanakwerekwe na Mombasa mkoa wa Magharibi. Mheshimiwa Hemed amesema serikali imetenga shilingi bilioni 47 kwa ajili ya mikopo nafuu kwa wafanya biashara wadogo wadogo na wajasiriamali. Pia ameagiza kuwepo kwa minada ya soko la Chuini ili kuimarisha biashara na kuongeza fursa za kiuchumi kwa wafanya biashara wa eneo hilo.
Kila mjasiriamali anakwambia hapa tunataka mnada, si ndivyo? Na mimi najua kwa nini mnasema mnataka mnada. Najua mnasema mnataka mnada kwa sababu mzunguko wa watu hapa uwe mkubwa zaidi. Sasa niwahakikishie, maelekezo nilitoa kule mwanzo na hapa natoa tena. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Mkuu na timu zenu zote, hapa uje mnada Chuini. Taratibu za mnada upi? Mkoa wamejiandaa vizuri, Mheshimiwa Waziri ameshatoa maelekezo, mkoa na wilaya ameshajiandaa, lakini sitaki kuona kwamba yale maelekezo yaliyotolewa yanakwenda kinyume. Wajasiriamali hawa, kama mzunguko wa watu sio mkubwa hapa, mitaji yote itakufa hii. Sasa hili sio lengo la Mheshimiwa Rais. Lengo la Mheshimiwa Rais, wajasiriamali hawa wakuwe, baadaye wafanyabiashara wadogo waje wakati, halafu waje wawe wafanyabiashara wakubwa. Na nataka niwaambie jambo jingine kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya kwa azma hii hii ya kuwaendeleza wajasiriamali na vijana. Ukiangalia kule kwenye wizara yetu ya uwezeshaji, Mheshimiwa Rais ametenga bilioni 47 kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali na vijana wetu. Fedha hizi zinakuja kwenu wajasiriamali, zinakuja kwenu vijana, zinakuja kwenu wananchi. Sasa mara hii tumeweka utaratibu mzuri mno, hakutakuwa na usumbufu huo ambao mnaufikiria. Tumeelewana eh? Watakuja hapa Wizara ya Vijana na Uwezeshaji kupitia taasisi yetu ile ya ZEA, watakuja kueleza namna gani upatikanaji wa fedha zile zitapatikana, na sisi tutahakikisha fedha zile wanajipata wajasiriamali, wanazipata vijana, na tutazifuatilia.
Aidha, amezitaka manispaa Magharibi A na B kuhakikisha tozo zinazotozwa na wafanya biashara zinaendana na makubaliano yaliyopo, huku akizitaka kampuni zinazosimamia masoko hayo kuimarisha usafi na utunzaji wa miundombinu ya masoko.
Wajasiriamali wetu hasa mama ntilie na wale wengine, nimekuta pale wanasema kikuta kimoja mkataba unasema 40,000, lakini leo wanalipa 80,000, kwa maana kile kimoja wanapewa wakae watu wawili. Naomba mkataba uheshimiwe na utaratibu ufuatwe na wananchi waendelee kupata huduma vizuri. Nikisema hivyo na mimi nimeeleweka eh? Kama mkataba wetu umesainiwa kwamba kikuta kimoja ni 40,000, ilipe 40,000 kwa kikuta kimoja. Umenielewa? Inawezekana wamekaa wafanyabiashara wawili, lakini mkataba umesema kikuta kimoja. Liangalieni hilo vizuri. Otherwise mkibadilisha mikataba ibadilisheni vizuri, tusije tukaenda kinyume na mkataba wetu, baadaye tukaja tukapata tatizo la kisheria. Nimekuta vikuta huko juu watu hawapo, ametoa maelezo, lakini mimi nataka niongeze hapa, si vikuta tu, na milango yote ambayo haijafunguliwa tangazieni wale waliopewa. Ikifika mwisho wa mwezi kama hawajarespond, wapeni watu wengine wanaohitaji. Naomba nieleweke, madhumuni ya soko hili sio mtu kuchukua milango ukaifunga. Madhumuni ya soko hili ni milango ikafanyiwa biashara. Sasa kama kuna mtu amechukua afanye biashara, hawezi kufanya biashara, Apishe mwingine afanye biashara. Wako ambao wanataka milango.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa amesema ziara ya Makamu wa Pili wa Rais ya Zanzibar zimekuwa zikichochea utekelezaji wa majukumu ya viongozi na kuharakisha maendeleo ya miradi mbalimbali. Ameahidi kuwafanyia kazi maelekezo yaliyotolewa.
Sasa umeanza kututia hanja, maana si hatukai hapa. Tukitoka na wewe leo, sie tuna mambo mengine huko tunaenda kuendelea. Tunakushukuru sana Mheshimiwa, namna unavyoendelea kutusimamia vizuri na unavyoweza kumsaidia Mheshimiwa Rais, na sisi tunaiga nyayo zako kuhakikisha kwamba yale yanayofikika mpaka ngazi ya chini kwenda kuyasikiliza, unapata muda na wewe kuja kuyasikiliza. Tunakushukuru sana Mheshimiwa. Mheshimiwa, mimi nataka tu nikuhakikishie ili nikukabidhi. Mheshimiwa, mimi sina wasiwasi, umetupa maelekezo, maagizo yako, na kwa ukubwa sasa unakuja kutuambia kusibenti au kuconcretize yale maagizo ambayo wewe umetupa. Mheshimiwa, nataka nikuhakikishie kama kuna wasaidizi umenipa ambao najiamini sana, na wakati mwingine huwa na relax, zile stress kidogo zinapungua. Mimi nikuhakikishie mkuu wangu wa mkoa huyu na wasaidizi wake hawa, maagizo yale uliyoyatoa atasimamia.
Wakizungumza kwa niaba ya wafanya biashara wenzao, wameiomba serikali kuanzisha minada endelevu katika masoko hayo, kupunguza baadhi ya tozo pamoja na kuwapatia wajasiriamali mikopo nafuu ili kukuza biashara zao.
Vinafika kuoza, tunabakia wanapita wenye risiti wanatudai, wenye kodi hatuna pesa, tunagombana nao, hatujauza, nakwambia nataka pesa. Unajikuta unatoa pesa nyumbani unakuja kuwapa wao, hawaelewi. Ukimwambia kama hujauza, nakwambia mimi sijui hicho, nataka pesa. Kwa hiyo kwa hili mheshimiwa, tunawaomba watufanyie taafifu. Kama mimi hapa natoa shilingi 2000 kila siku, na biashara yangu kama unavyoiona, manyanya yale pale yamekuwa hayana, yani yalikuwa nzuri nyeupe, lakini mpaka nimefanya rangi ya orange. Kwa kila siku natoa 2000, mwisho wa mwezi natoa 60,000. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnipunguzie tahafifu, ili mradi na mimi nikija nikuza chochote ni wanawapa. Sikatai kama sitaki kuwapa, lakini nawapa. Kwa unakuta unaweza ukafanya biashara lakini haikizi, na sisi tuna mafamilia na tutegemea. Tunakuomba kama hilo mheshimiwa, tufanyie utahafifu kidogo. Yaani amenijia yule wanaokata risiti, amenijia mwenye risiti ameniambia nitoe shilingi 2000 kila siku kwa sababu ya eneo yangu hili ninavyoweka nyanya, viazi, mabilingani, hizo ndimu.
Na maoni yetu kwa niaba ya mama ntilie wote, kwanza biashara kwetu imekuwa ni ngumu kutokana humu ndani ya soko hamna mnada. Pili, tunaomba sehemu ya kulia wateja, maana mteja sasa hivi anakuja huku kununua chakula lakini hapana pa kukaa, maana hamna meza kukaa mteja, zaidi ya vibaraza vya kwetu vya kuuzia tu. Tatu, tunaomba mtufanyie mnada kwa haraka uje kusudi tupate biashara ipo. Hani hakuna biashara, ndo tunakuja tu kwa sisi tupate ile riziki zetu, huwezi kukaa tupu nyumbani. Kwa hiyo tunaomba tusaidie mnada uletwe kwa wingi, na tumepata tetesi kusema kwamba Jumatatu mnada wa ndizi unakuja. Hilo tunashukuru, kabla hatujaupata lakini tunashukuru. Hilo ndo changamoto zetu kwa sie mamalishe wa huku juu. Biashara hakuna kutokana vibaraza havina watu. Kila mtu hawezi kuja kufanya biashara kutokana wateja hakuna kuja kuteketeza msingi wao. Si wenyewe hapa tumekopa mikopo ya watu lakini hatuna jinsi. Itabidi hivyo hivyo tubambaize bangaize tupate kulipa mikopo ya watu. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuomba sana utufanyie wepesi huo. Asante.
Jengea hili jengo, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Amefanya kazi nzuri, kalijenga, kajali, manake niseme kajali. Wananchi tulikuwa tunaumia, tunaroa, tuna adhabu zote za dunia tulikuwa tunazo katika soko letu hili, lakini kwa uongozi wake bora katuonesha upendo wake. Mheshimiwa Rais katujengea soko letu, tunajivunia wananchi wa soko la Shimoni, alhamdulillah. Na shida zao anataka kuzijua pia. Niseme alhamdulillah. Kwanza, jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, kilio chetu watu wa Shimoni, kilio cha kwanza Tulitolewa hapa sisi tukaenda zetu magari ya mchanga. Tulipokuwa na mitaji yetu mikubwa mikubwa, tulikuwa na mitaji mikubwa sana, lakini tulivyokwenda kule tulipata hasara kubwa sisi, kwa sababu unajua ule kuondoka na kuenda kule biashara zetu zikavurugika. Sasa tukala hasara kubwa. Ninachokiomba, namuomba kiongozi atusimamie. Tunaomba mikopo. Jambo la kwanza tunaomba mikopo, angalau tujinyanyue, tujinyanyue na hizi dhiki tulizonazo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kwanza niseme samahani Mheshimiwa Makamo, jambo la pili kwanza niseme sina uzoefu wa kuzungumza kwenye watu. Naomba kwanza niwe radhi, ni mtu napenda kusema tu. Jambo la pili, Mheshimiwa Kiongozi, naomba hichi kibaraza kimoja ni shilingi 40,000 kwa kipande, chote kizima tunakilipa shilingi 80,000. Uwezo wetu ni mdogo kupitia biashara zetu. Biashara soko ni dogo, hakuna wateja, wateja ni kidogo, biashara haina mzunguko. Tunaomba kilio chetu ukisikie, tupunguziwe bei. Bei shilingi 40,000 ni kubwa, hatuimudu. Tupunguziwe wanyonge, tuwezeshwe. Kama serikali inataka kutuwezesha basi ituwezeshe. Sisi ni wanyonge na tunatafuta hapa kutafuta riziki zetu za halali. Hilo ni jambo la pili. Tunamshukuru kiongozi kuacha kazi zake huko.
Na changamoto zetu sisi toka kufunguliwa kwa hili soko tulikuwa tunaomba faraja nasi, na faraja ni kitu muhimu kwa sababu kuna majira mawili, tuna kipindi cha jua, tuna kipindi cha mvua. Kwa hiyo tuliomba sana hapa kidogo na sisi tupate tenti kama roof kama hizo zilizotiwa, lakini tumepewa delay kwa muda mrefu. Decide kwamba sisi katika watu wa kodi wa humu, sisi peke yetu hapa kwa mwaka karibuni tunachangia chini ya milioni 13 wauza kuku tu. Sasa tunacholia sie, kwa nini hatufikiriwi tunawezeka mabati yetu wenyewe? Hatupendi tuwe na hali hii. Ikija mvua, pumba zile ambazo tunalisha wadudu zinatoa funza, hatufurahii hilo. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe kwa hilo ili tuwe na mazingira mazuri.
Naomba mheshimiwa, kwanza ulijue hili. Soko ni mnada, soko si nyumba. Kwa sababu utapomkodisha mtu nyumba ikawa vyoo umevifunga, ina maana hukumkodisha, na vyoo vimefungwa katika soko hili. Mnada hamna. Sisi tunachukua mizigo kutoka Tanga. Tulikuwa kwa siku soko la zamani, mimi mwenyewe binafsi nikichukua polo 10 mpaka 15 kwa siku hii moja, na nina uwezo wa kuuza siku moja. Lakini leo na mimi hapa ninaudhu polo moja nauza siku tatu. Mwekezaji anataka 20,000, anataka 60,000. Nitazipata wapi mimi? Wakati tangu usubuhi kama ugeni uliokuja wa mwanzo wametuona tulikuwa tunalala. Kwa hivyo tunakuomba mheshimiwa, tunakujua vizuri na tulivyosikia leo nakuja, wallahi lazimu furaha yetu Allah atakulipa. Tunakumbuka siku tuliolala barabarani kwa ajili ya mnada na mnada ukaja. Kwa hivyo leo tuna matumaini makubwa kama hili suala utalimaliza. La pili, tunamuomba Mheshimiwa Rais atupe mkopo. Japo kuwa tuna mikopo wa Mheshimiwa Rais aliotupa wakati tuko pale, lakini hatujaulipa kutokana na kadhia ya soko. Tuna madeni hata kufa hatuzikiki. Hata kufa hatuzikiki. Tumekuja wengi, lakini mkipita vibaraza hamuna watu. Watu wengi wameshindwa kutokana na soko. Soko ni mtiririko wa watu. Soko ni kuletwa bidhaa kutoka mbalimbali. Soko si kukaa juu ya meza ukamsubiri mteja mmoja aje. Itakuwa si soko, itakuwa hilo ni genge.
Kiripoti mimi ni Hadija Ali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.